Ni mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, lakini nakukumbusha kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Yapo matukio ya ukatili ambayo yanazungumzwa katika maeneo mbalimbali. Hii leo mwanamuziki na mjasiriamali Zuwena Mohamed maarufu kama Shilole ameeleza namna ambavyo amekuwa akiteswa na mumewe Uchebe ambaye ndoa yake imedumu kwa zaidi ya mwaka. Anaanza kwa kuandika: Naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema. Huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashrafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana. Na tena hata baada ya kunipiga hajali hata kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii ninayoiita ndoa furaha na uhai. Na zaidi nina watoto, watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nimekubali kufa na kuacha wanangu barabarani. Sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nilimpa kila kitu, ikiwemo utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe, nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba nimefumaniwa au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana. Lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma. Tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Diana Moshi.